Ni kijana mdogo anaitwa Nyanda Kabundi, kijana wa Kisukuma anayetrend katika mitandao ya kijamii hususan katika mtandao wa TikTok. Amemake headlines katika mtandao wa TikTok kwa kujiamini. Ni Msukuma wa kwanza anayejiamini na anayetengeneza clip za kujiamini, na amekuwa na misemo ambayo imeiteka industry ya watu wanaojiamini. Yani amemotivate watu kuwatoa katika sehemu moja kuwapeleka katika sehemu nyingine, hususan Wasukuma na makabila mengine kwa kujiamini. Wamekuwa wakijiamini kwa kutumia misemo yake anayoitumia kama hogopa. Kama kuna misemo anayoitumia utasikia mlisema hatuwezi kufika hapa, hapa ni wapi? Huo msemo ulikuwepo ukitrendi huko nyuma, lakini ameurudisha pia na akiutendea haki. Sasa kijana huyu ameonekana kushikwa mkono na kupelekwa katika media tour iliyofanyika akiwa amefika pale WCB katika ofisi za WCB na pia amefika katika ofisi za Clouds kwa ajili ya interview mbalimbali, huku akiwa na meneja wake anaitwa Alice ni Mtaji. Hii inaonyesha jinsi gani vijana tukijiamini tutaaminiwa na tutafanya kitu kikubwa. Unapokuwa ni kijana, haijalishi uko kwenye mazingira yapi na ni kwenye hali ipi, lakini kama utafocus katika mambo yako bila kujali hali, muonekano wako, unaweza kufika mbali. Basi TikToker huyu Nyanda Kabundi ambaye kwa sasa amefikisha followers 117,000 hivi pale TikTok, ambacho sio kitu cha kawaida, ni kitu ambacho watu wengi wameaso kwa muda mrefu bila kukifikia, lakini yeye amekifikia ndani ya muda mfupi kwa kutengeneza clip zake na kujiamini na akijirekodi akiwa mashambani, akiwa hata sehemu fulani fulani ambazo hazieleweki, lakini watu wamemuelewa na ameonyesha jinsi gani anavyojiamini, anavyoweza kumotivate watu ambao wako kwenye mazingira magumu kurudi kwenye mazingira mazuri. Kijana huyu anategemea atapata msaada mkubwa kupitia kwa watu kama Diamond Platnumz, kupitia kwa watu kama Adam Chomvu, kupitia kwa watu wengi sana na watu wa media kwa kumshika mkono. Maana sasa hivi unavyotengeneza clip ukatrendi, ukamotivate watu, ukawaweka watu kwenye hali fulani ambayo hawezi kufikia, mkono wa kukushika unakuwa nje nje. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Matoezi Latimwe the Last Dragon. Tukutane muda mfupi unaofuata. Bye bye. Usisahau kusubscribe channel yetu ambayo inaitwa Erma TV. Tuko hewani kila siku. Asante kwa kunisikiliza.